Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Zisoma walikuwa wameshafanya au hawajafanya?
Alikuwa alishafanya.
Walikuwa washafanya.
Toka na kitambo magi.
Kwa mwanangu ulikuwa wanakukula likisogo. Ulikuja kujua alikuwa anakuzidi wapi akili kwamba wewe ni abusa na jamaa hii ni abusa. Wapi alikuwa anakutoroka?
Sababu yeye mimi nilikuwa ni mbali, sababu akisema mimi naenda kwa Adamu kumbe anaenda kwa mwenzangu.
Adamu, kwanza naomba nikuulize swali moja, tunarudi nyuma. Kwa nini uliamua kumuunganisha simu yake mke wako? Nini kilikusanua?
Sababu siku moja tulilala akapiga mwanaume akasema bibi vipi? Yeye akasema kaka poa.
Baby vipi?
Kaka akasema poa, nikasema nani? Akasema huyu kaka.
Kumbe ulisikia.
Kwa hiyo nikamtafuta kakangu alikuwa anaitwa Thomas, ndio tukamuunganisha.
Akakusetia mpango muunganishe.
Ndio.
Hichi ni kipindi kaka.
Hayo ni kakangu.
Kipindi basi asisogee kwanza. Aka
Akamuunganisha.
ikawe na kama simu ngapi hivi umesha nani?
Simu zilikuwa nyingi sababu sio Kefa tu yeye, ni wengi. Ni kweli.
Adam, mbona unamtia ubaya mwanamke wa watu?
Hamna, ni kweli.
Kwa hiyo achilia mbali Kefa, kuna wengine walikuwa wananiabsa. Kama kaka njoo kaka, usiondoke na maswali yako hapa. Kwa hiyo kuna wanawake wengi, kuna wanaume wengine walikuwa wanapiga pia. Mwanamke wetu alikuwa nini? Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo labda yeye alikuwa hajatulia.
Kwa hiyo kwenye zile simu zaidi ya Kefa kuna simu zingine zilikuwa zinaita za wana. Wanasemaje?
Wanasema tukutane wapi?
Mwanamke alikuwa amelogwa nini? Yaani kazi yake ni kukutana tu tayari. Pale kwenye maji siku ile nisimulie ulivyokuta pap, tuanzie hapo.
Niwakuta pale maana nikamshika nikampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mimi nikasema bwana mimi kitakuwa nipe mia mafuta harusi kesho.
Harusi hapo ni kesho yake.
Kesho yake imefika, tumeenda pale wakuta mamuko akaniambia bwana, akamwambia mdingi kama bibi harusi ametoroka.
Adamu nanipeleka mbio mno. Ile 70 walitoa ya mafuta.
Walitoa.
Mlienda kwa mwenyekiti ambaye ulisema ni babako mdogo.
Baba mkwe.
Ukamwambiaje? Nataka nijue ile kesi ilihukumiwa. Hivi vijijini ndo mnaishi hivyo, mkifumaniana mnalipana lusisi ndo mnaishi hivyo?
Alu sisi sasa tutafanyeje sasa? Mimi sababu nilikuwa nampenda binti.
Haya, tulivyopika pale ukamkamata akasema twende kwa mwenyekiti. Haya, kufika kwa mwenyekiti.
Kufika kwa mwenyekiti akawa anasumbua sumbua, alikuwa anakataa. Nikasema kuna message hapa. Baadaye akakubali. Tuanze 200,000 maana baadaye akafika kwenye 70, akanilipa 70 kesho. Kesho nikasema kesho harusi.
Ina maana hapo na Kefa alikuwa hapo hapo.
Alikuwa hapo hapo.
Amekubali.
Amekubali.
Kefa anasema nini?
Kefa alikuwa anakiri.
Amekiomba bwana.
Naomba nisamee bwana, nimejikwaa. Nikasema kuna shida zina ni waume wote.
Hivi nifundishe kujikwaa huwa kukoje?
Kuikwaa maana ni bahati mbaya ukishafumania, lakini unakuwa unajua.
Adamu ni Adamu kweli kumwenda ni absa mke wa mtu bahati mbaya kweli?
Ni kawaida. Sasa yeye amesema bahati mbaya utasemaje?
Kwa hiyo Kefa mkashikana mikono mkasalimiana.
Hapana. Mimi alinipa hela nikatembea, uwezo kashikana mkono sababu nilikuwa na usongo wa mawazo.
Pale alikupa 70.
70.
Hapo ina maana hiyo 70 inakuwa kesi imeisha, si ndio?
Pale mimi nakuwa nimemsamehe kwa kiroho safi kabisa.
Ndio maana yake. Okay. Nisimulie sasa mara baada ya 70 si ulikula pale pale kwa mwenyekiti. Ulivyokula 70 nini kilifuata?
Nilikuwa 70 maana nimwambia harusi kesho.
Hivi kwanza ulivyochukua 70 yule mwanamke kafumaniwa, yukoje ukimwangalia usoni ndauli ndauli yani?
Alikuwa ni mwendo wa kutabasamu tu.
Hana noma.
Hana noma kabisa.
Kabisa. Neema kiki umalaya ni Neema.
Sijajua sasa kama ni malaya.
Mimi nikajua labda ataona aibu, kuna wanu ametia aibu, hamna.
Hamna.
Fresh tu.
Fresh.
Haya, mkaondoka.
Mimi nikaondoka na jamaa.
Yeye pale pale kwa ba mdogo sijui ngani.
Yeye akabaki pale pale.
Kwa maana hapo si ndio harusi kesho sasa.
Kesho yake wamepika chakula tumfuate, wakatuambia binti ametoroka.
Nili Adamu linavyozungumzia kirahisi rahisi. Haiwezekani Adamu, yani si ule usiku uliondoka. Maandalizi ya harusi yaliendelea. Nataka nijue kwamba watu wako mishemishe wanapika
Kwa nyumbani maandalizi ya harusi yaliendelea. Wanapika ni ng'ombe imedondosha kuchinja.
kanisani.
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu, msikitini fresh yani. Mbio nyingi.
Kina shangazi wa Ilula kina Mwanabu amekuja pale.
Subiri.
Asubuhi ulivyoamka siku ya tukio, ulimpigia simu?
Hasi kumpigia simu sababu hata wazazi niliwaficha.
Ninachotaka kujua, yani asubuhi ulivyoamka, ulijua ametoroka au ulijua yupo? Asubuhi ulivyoamka.
Simu yake mimi nilinyang'anya, nilikuwa naye mimi.
Toka ile tukio la jana yake. Haya, kwa hiyo nataka nijue ulifanyaje, yani ili ujue ametoroka au yupo, yani mlienda kumtafuta au ilikuwaje?
Walituambia pale kama ametoroka maki tuenda kumtafuta na jamangu.
Simu ya kwanza, amini taarifa ya kwanza Adamu, uliipata kutoka kwa nani?
Taarifa ya kwanza nilipata kwa mamkwe.
Alisemaje, ilikuwaje?
Kusema Neema ametoroka mpaka sasa hayupo. Mimi nikaenda kule kumtoa, nikamtoka mzee nikaenda kule. Baadaye nikaja nikamwambia mzee. Akasema vyakula vimepika, nikasema ndio hivyo. Baadaye na mimi nikakimbia.
Uliona aibu?
Niona aibu.
Hebu niambie kitu kimoja. Tumeanza maandalizi ya harusi. Neema anaona kabisa kwamba tunaandaa harusi au haoni?
Anaona.
Na tumeshapeleka kila kitu na anajua kesho ndio shughuli. Kwa hiyo Neema alitoroka usiku, alitoroka asubuhi.
Alitoka asubuhi na basi la kwanza Florida.
Furaida ile. Haeleweki alikuwa anaenda wapi?
Nafahamika kwa anaenda mjini. Maana walifika mjini kule kuna wauni walinipigia.
Yeye aliondoka na Florida asubuhi. Wewe sasa asubuhi ulivyoamka ulisanukaje?
Mimi asubuhi naambia mama mkwe nikarudi nikachukua pikipiki.
Mama mkwe alikutafutaje?
Alinipigia simu Neema ametoroka, nikaenda akanihakikisha Neema ametoroka. Kuna nguo alikuwa amezificha kwenye machaka. Maana nikatoa pikipiki ya mzee, nikajaza mafuta, nikamchukua jamangu. Tukaenda mjini kumtafuta town tena na pikipiki tuliacha Luganga tukapanda basi.
Mlikuja hadi town na pikipiki? Mkapanda basi. Akili yako ikoje Adamu? Unaamini kwamba naenda mjini nitampata mke wangu au?
Kipindi kile nilikuwa naamini kama nitampata.
Lakini Adamu, mwanamke ameshakukimbia, unamfuata wa nini au umelogwa?
Mapenzi.
Mapenzi limekubali, mapenzi.
Mapenzi.
Mkala boda na mwana.
Tukawa boda na Shija.
Shida mwanawe sana eh?
Ni jamangu sana sana. Tulikula boda, baadaye tukapanda basi, tukatafuta bajaji, tukamwona tunamtafuta binti huyu hapa na anaitwa fulani Neema. Akasema huyu binti kama jana nimpeleka Kihesa.
Aha. Yaani bajaji mlioiulizia ndio huyo huyo?
Akasema nimpeleka Kihesa, maana tulimuonesha picha kwenye simu.
Mlitoka na hiyo mmeshukia wapi?
Tulishukia ya Pawaga.
Stand. Ukamkuta bajaji. Bana
Tukatafuta mpaka kitu kama saa 5 hivi.
usiku.
Haya ya asubuhi.
Asubuhi.
Kihesa kule tafuta hamna. Baadaye nikaenda kwenye kituo cha polisi pale mjini. Wa polisi wakanishauri bwana achana naye sababu ukatafuta mtu mwenye akili yake.
Mtu mzima.
Nikarudi nikapumzika mpaka leo.
Mbona uliacha kirahisi sana?
Sababu utafanyia.
Kwa polisi walivyosema.
Na mimi niona amenishauri vizuri maana ningeunguza vingi.
Kwa hiyo mwanangu ulivyoambiwa kwamba bana wewe rudi zako tu, uliamua kurudi.
Maana hela zimeenda na bado natumia hela.
Njoo mwanangu, bado zamu yako, subiri hapa. Kwa hiyo sasa nataka nijue ulivyofika huku sasa. Harusi imekufa, kijiji kimejua, nini ulifanya?
Mwanangu Edo, maana ilikuwa ni aibu kubwa maana sasa nilikuwa
Hiyo mimi ningejiua.
ni mwendo wa kulala tu ndani.
Unaona aibu. Mtaani kulikuwa kuna semaje?
Mtaani walikuwa wanasikitika sababu mimi ni mwana sana.
Yani wewe una noma, bana mwanetu kaonewa.
Sina noma. Ila watu waliumia maana nikaa mwezi mzima.
Siku ya kwanza.
Yaani kama.
Kwa yeye jamaa yangu navyoomba, yeye zamu yake bado azidi kuvumilia.
Avumilia.
Ipo siku atapata mwanamke ambaye anaweza akaishi naye wa kujenga naye maisha.
Jenga naye maisha. Kwa hiyo hiyo isimchanganye sana.
Isimchanganye sana sababu yeye ni mtoto wa kiume.
Ungekuwa wewe, ungeweza kuvumilia kama mwanangu alivyovumilia? Mimi siwezi, unajua.
Mimi naweza.
Unaweza? Nimetoa hela zangu. Amekimbia na nimemfumania vini ya busa. Siwezi. Wewe unaweza?
Mimi naweza kabisa.
Kabisa. Unamshauri nini rafiki yangu? Amekimbiwa na mke, ana mawazo, hajielewi, wewe kama jamaa yake, nini unamshauri?
Namshauri aendelee kuvumilia tu, zamu yake bado.
Bado iko siku atapata.
Atapata tena vizuri, atakuja kuwa na maisha mazuri sana.
Kutoka yule mwanamke aondoke, huyu jamaa hujawahi kumuona na mwanamke yoyote?
Hapana, yupo peke yake.
Yuko peke yake. Ligonjwa nini? Limeona alichangamki.
Hamna, mzima tu.
Kwa hiyo asubiri subiri.
Asubuhi.
Mungu atampa.
Ndio.
Jamani staarabu iliko Mungu atampatia. Anyway, nakushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Kurwa Joto
Kurwa. Kurwa?
Joto Saida.
Kurwa Joto Saida.
Ndio.
Saida unajua ni jina la kike.
Ndio.
Oya, wazangu vipi? Mbona kama tunakimbiana?
Niambie Masai.
Lesho lemola.
Nilimo la shwari. We ni Msukuma eh?
Shwari sana. Ni Msukuma.
Mimi bwana ninachanganya Masai na Msukuma. Adamu unamjua? Yule pale Adamu unamjua?
Yule pale.
Ametoa macho. Vipi Masai, mbona tunakimbiana?